Sogea. Alizaliwa mwaka 1973 katika mji wa Tonsberg, Norway. Jina lake halisi ni Linn Groford Nystrom, mtoto wa baba aliyekuwa baharia na mama msaidizi wa shule. Akiwa binti wa Kiskandinavia mwenye ndoto kubwa, alikulia katika familia yenye misingi ya nidhamu na kazi, lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na kiu ya sanaa, muziki, uigizaji na jukwaa. Akiwa kijana mdogo alianza kuimba na ndoto hizo zikaendelea kuchochewa kila alipohisi dunia ni kubwa mno kuliko kijiji chake. Kipaji chake kilianza kung'aa alipofanya kazi kama mhudumu wa ndege, air hostess, na katika safari hizo akakutana na Rene Dif, DJ kutoka Denmark. Rene aligundua kipawa alichokuwa nacho Linn na kumkaribisha kwenye mradi wa muziki waliokuwa wakiuunda. Hapo ndipo lilizaliwa kundi la watu wanne, yani huyo Linn mwanadada, Rene huyo Mdenmark, Soren Rasted ambaye baadaye alimuoa Linn na Klaus Norin. Kati ya mwaka 1996 na 1997 walitunga na kurekodi wimbo uliokuja kubadilisha maisha yao. Wimbo huu uliandikwa na kundi zima na kutayarishwa na Soren na Klaus, na haukuwa tu pop song bali ulikuwa tamko la utambulisho mpya katika ulimwengu wa burudani. Mwaka 1997 wimbo ulipotoka, haikuchukua muda sana kabla dunia haijautambua. Uliteka anga la muziki kutoka chati za Uingereza hadi Marekani, Asia hadi Afrika, redio, TV, maduka, matangazo, kila kona ulikuwa unasikika huu wimbo. Ulifanya zaidi ya kuburudisha, uliibua mjadala juu ya taswira ya mwanamke katika jamii, mionekano ya mwanasesere na urembo wa kufikirika. Walikumbatiwa na vijana waliotamani uhuru wa kujieleza na kubeba urembo wa kuchora kwa rangi zao wenyewe. Swali ambalo wengi waliwahi kujiuliza ni je, kati ya kazi hiyo na filamu za katuni za mwanasesere maarufu duniani, kipi kilitangulia? Ukweli ni kwamba filamu za katuni zilianza miaka mingi kabla, na kazi hii ya muziki ilikuja kama aina ya kejeli juu ya taswira hiyo. Baada ya umaarufu mkubwa, kampuni ya Mattel inayomiliki haki ya jina la mwanasesere ilipeleka shauri mahakamani wakidai kwamba matumizi ya jina la mwanasesere wao bila idhini, lakini mahakama iliamua kuwa hiyo ilikuwa ni kazi ya sanaa isiyo na madhara ya kisheria. Hata hivyo, mirabaha ya filamu kubwa ya mwaka 2023 haikuweza kuwafikia wao, isipokuwa sauti yao ilisikika sekunde chache tu kama kumbukumbu ya enzi hizo. Leo hii Linn bado yupo, anaishi maisha ya utulivu nchini Denmark. Mara kadhaa ameonekana katika kipindi cha The Voice Norway kama jaji, na Aqua huungana kwa maonyesho ya miaka ya 90s nostalgia. Wana mashabiki wao wa kudumu, na licha ya kuwa si kila siku wanaonekana kwenye vichwa vya habari, jina lao halijafutika katika historia ya pop. Kama unakumbuka mwanasesere wa Pinky, midoli ile ya ndoto, basi bila shaka unakumbuka Barbie Girl, wimbo uliochora alama isiyofutika kwenye muziki wa dunia na Aqua, jina la kundi hili. By the way, Barbie ni ufupisho wa jina la Barbara, just so you know. MuhengaHitsSong ya leo ni Aqua, Barbie Girl. Enjoy.